Hawa CHAUMMA ni wanyanyasaji wa kijinsia. Sisi wanawake tumejiunga mule, tumeambiwa tujikusanye kwa makundi ya watu 15 15.
Hello, ebana mambo vipi mwana Universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Taarifa kuhusiana na chama cha CHAUMMA kilichoendelea huko CHAUMMA baada ya members kutoka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhamia CHAUMMA, kilichowakuta wao wanakijua. Hapa wanatusimulia yale ambayo yalijiri huko CHAUMMA. Tukumbuke kuna wanachama zaidi ya 200 wamehama kutoka chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA na kurudi katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Taarifa tuliyoipata ni hii hapa, tumekuletea. Nisiwe mwongeaji sana, naomba nikualike uweze kusubscribe katika channel yetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Naomba nikuachie clip hii uweze kuona yaliyojiri huko mjini CHAUMMA.
Natokea Vingunguti Miembeni. Mimi ni katibu wa CHAUMMA. Leo nimekuja hapa mbele yenu kuja kuongea masuala kuhusu CHAUMMA. Mimi ni mwanachama, nilikuwa wa Chadema na nilitoka Chadema kutokana na kwamba chama changu sasa hivi hakishiriki kwenye uchaguzi, nikaja nikajiunga CHAUMMA. Lakini CHAUMMA haina tofauti na Chadema. Hawa CHAUMMA ni wanyanyasaji wa kijinsia. Sisi wanawake tumejiunga mule, tumeambiwa tujikusanye kwa makundi ya watu 15 15. Tumejikusanya, tumeandika fomu kwamba mama atatutembelea, Agnesta mama atatutembelea aje atukopeshe mikopo kwa ajili ya biashara, lakini hakuna, ni uongo, uongo, unafiki mtupu. Yaani CHAUMMA haina tofauti hapa mbele yenu leo, waandishi wa habari. Naomba radhi katika chama changu cha Chadema, wanisamee mimi nikiwa kama binti yao, kijana wao, wanisamee leo rasmi, naacha, natoka kabisa CHAUMMA, narudi kwenye chama changu cha Chadema. Sitaki, nimechoka na ufisadi na unyanyasaji. Tunahangaika, wanatutembeza kwa miguu, wanatukimbiza huko kote, huku nenda huku, rudi huku, rudi huku, hakuna chochote cha ukweli, ni unafiki na uongo mtupu.
Jina naitwa Frank Tobias, ni mkazi wa Vingunguti, mtaa Miembeni. Mimi ni mwanachama wa CHAUMMA ambaye nilitokea Chadema, nimeshawishika na CHAUMMA kutokana na bi mkubwa na vishawishi vingi kwamba vijana atatusaidia kwenye, atatusapoti kwenye michezo, atatusaidia kupata ajira, atatuahidi kupata bodaboda, na isitoshe tukawa tunazunguka zunguka naye, yani haeleweki, yani tunakwenda huko tunakwenda huko, tunaenda bara, tunaenda visiwani, hakuna moja wala mbili anatufanyia sisi kama vijana. Alituahidi bodaboda kwamba tarehe fulani nitakuja kuchukua bodaboda sehemu fulani, na tukaenda sehemu fulani, hatujakutana na hicho kitu alichokiahidi yeye.
Naitwa Mary Yohana. Mimi ni mkubwa, umri wangu huu siwezi kudanganywa, nikadanganywa na chama kingine. Mimi nitoka katika chama cha Chadema, sasa hivi nimeingia CHAUMMA, na CHAUMMA haina tofauti na CCM. Naona wote wananidanganya tu, makamu haya nilofika na miaka mingapi na maisha yangu nilokuwa nayo nayajua ya nilivyoanzia kwenye Chadema mpaka sasa hivi, naona kama ninaongopewa tu.
Jina naitwa Ismaili Ramadhani, ni mwenyekiti wa kata ya Miembeni, chama cha CHAUMMA. Nimekaa hapa mbele yenu ndugu waandishi wa habari, nimetoka kwenye chama changu cha Chadema, nimekuja CHAUMMA kwa sababu chama changu cha Chadema msimu huu hakijashiriki uchaguzi, na nia ya kuja CHAUMMA, nimekuja CHAUMMA kwa sababu nimeshawishika na sera zao hasa hususani za ukombozi, lakini vitu nilivyokutana navyo huku hapana, ni uhuni mtupu. Kwanza watu wanapeana madaraka kwa kujuana, cha pili pia wanatesa watu. Kwa hiyo nimesimama hapa mbele yenu na nimesimama kulitetea jimbo langu la Segerea. Naomba chama changu cha Chadema mnisamehe kwa haya yote yaliyotokea. Naomba nirudi kwenye chama changu cha Chadema na natoka CHAUMMA. Kwa hiyo mimi kama vile kijana wenu, mtoto wenu, nimesimama mbele yenu hapa, mtoto akiunyea.
Natokea Vingunguti Miembeni. Mimi ni katibu wa CHAUMMA. Leo nimekuja hapa mbele yenu kuja kuongea masuala kuhusu CHAUMMA. Mimi ni mwanachama, nilikuwa wa Chadema na nilitoka Chadema kutokana na kwamba chama changu sasa hivi hakishiriki kwenye uchaguzi, nikaja nikajiunga CHAUMMA. Lakini CHAUMMA haina tofauti na Chadema. Hawa CHAUMMA ni wanyanyasaji wa kijinsia.
Sisi wanawake tumejiunga mule, tumeambiwa tujikusanye kwa makundi ya watu 15 15. Tumejikusanya, tumeandika fomu kwamba mama atatutembelea, Agnesta mama atatutembelea aje atukopeshe mikopo kwa ajili ya biashara, lakini hakuna, ni uongo, uongo, unafiki mtupu. Yaani CHAUMMA haina tofauti hapa mbele yenu leo, waandishi wa habari. Naomba radhi katika chama changu cha Chadema, wanisamee mimi nikiwa kama binti yao, kijana wao, wanisamee leo rasmi, naacha, natoka kabisa CHAUMMA, narudi kwenye chama changu cha Chadema. Sitaki, nimechoka na ufisadi na unyanyasaji. Tunahangaika, wanatutembeza kwa miguu, wanatukimbiza huko kote, huku nenda huku, rudi huku, rudi huku, hakuna chochote cha ukweli, ni unafiki na uongo mkubwa.
Jina naitwa Frank Tobias, ni mkazi wa Vingunguti, mtaa Miembeni. Mimi ni mwanachama wa CHAUMMA ambaye nimetokea Chadema, nimeshawishika na CHAUMMA kutokana na bi mkubwa na vishawishi vingi kwamba vijana atatusaidia kwenye, atatusapoti kwenye michezo, atatusaidia kupata ajira, atatuahidi kupata bodaboda, na isitoshe tukawa tunazunguka zunguka naye, anaeleweki yani, tunakwenda huko tunakwenda huko, tunaenda bara, tunaenda visiwani, hakuna moja la mbili anatufanyia sisi kama vijana. Alituahidi bodaboda kwamba tarehe fulani nitakuja kuchukua bodaboda sehemu fulani, na tukaenda sehemu fulani, hatujakutana na hicho kitu alichokiahidi yeye.
Naitwa Mary Yohana. Mimi ni mkubwa, umri wangu huu siwezi kudanganywa nikadanganywa na chama kingine. Mimi nitoka katika chama cha Chadema, sasa hivi nimeingia CHAUMMA, na CHAUMMA haina tofauti na CCM. Naona wote wananidanganya tu, makamu haya nilofika na miaka mingapi na maisha yangu nilokuwa nayo nayajua ya nilipoanzia kwenye Chadema mpaka sasa hivi naona kama ninaongopewa tu.
Jina naitwa Ismaili Ramadhani, ni mwenyekiti wa kata ya Miembeni, chama cha CHAUMMA. Nimekaa hapa mbele yenu ndugu waandishi wa habari, nimetoka kwenye chama changu cha Chadema, nimekuja CHAUMMA kwa sababu chama changu cha Chadema msimu huu hakijashiriki uchaguzi, na nia ya kuja CHAUMMA, nimekuja CHAUMMA kwa sababu nimeshawishika na sera zao hasa hususan za ukombozi, lakini vitu nilivyokutana navyo huku hapana, ni huu ni mtupu. Kwanza watu wanapeana madaraka kwa kujuana, cha pili pia wanatesa watu. Kwa hiyo nimesimama hapa mbele yenu na nimesimama kulitetea jimbo langu la Segerea. Naomba chama changu cha Chadema mnisamehe kwa haya yote yaliyotokea. Naomba nirudi kwenye chama changu cha Chadema na natoka CHAUMMA. Kwa hiyo mimi kama vile kijana wenu, mtoto wenu, nimesimama mbele yenu hapa, mtoto akiunyea.